Watu wengi tuna mtazamo wa kuchomoka. Nazijua zile gari zinaitwa mchomoko, eh? Hazikaagi kwenye vituo. Kuna watu wana mitazamo michomoko ya kiroho, yaani hawafanyi lolote hapa, wanasubiri tu wakati ufike wachomoke. Yesu anasema hivi, mwanangu tulia, fanya biashara. Haleluya. Anasema hivi, umeokoka, eh? Nimekwenda, nitarudi kuja kukuchukua, tutawale pamoja. Udhihirisho wa ufalme katika nyama na damu, katika mwili wa utukufu, muda wake utafika. Lakini kwa sasa tawala dunia. Mimi nimeondoka, nimewakabidhi watumishi wangu wafanye biashara ya kwangu mimi, biashara ya Yesu. Mpaka nitakaporudi nitawapa ujira wao kulingana na kile watakachokuwa wamefanya. Kwa hiyo Yesu anasema ndani yako kila aliyemwamini kuna jambo ambalo ameweka ndani ya maisha yako. Hakuna mtu asiyekuwa na kitu, maana wote alipowaita aliwapa kwa usawa wazalishe. Ukisoma ule mfano wa Mathayo ile 25:14 mpaka 30 unaonyesha waligawiwa kulingana na uwezo wao, na kila mmoja akazalisha kulingana na uwezo wake. Na aliporudi hakusema kwa nini wewe umezalisha 5 mwenzako akazalisha 10. Hapana, anajua uwezo wetu unatofautiana. Anachotaka ni uaminifu katika kutumia alichokupa.